Naamini sote tutakuwa katika hali nzuri ya kuweza kuhakikisha kana kwamba tunasikia vizuri. Cha kwanza kabisa ambacho tutaenda kupitia katika siku hii ya leo, namna ya upangaji mipango. Tutakachoanza kukipitia zaidi, moja, tutapitia kuhusiana na swala zima la nini maana ya mpango. Nini maana ya mpango? Lakini pia tutapitia kitu kinachoitwa kwa nini tupange mipango. Lakini pia tutapitia kitu kinachoitwa ni namna gani ya kupanga mipango. Lakini pia tutaangalia faida za kupanga mipango. Tutaona nini maana ya mpango, tutaona kwa nini tupange mipango, tutaona ni kwa nini tuweze, ni namna gani tunaweza tukapanga hiyo mipango, lakini pia tutaona ni namna gani ya faida za kupanga hiyo mipango. Ina maana pasipo kuweza kuwa na hivyo vitu hatuwezi tukajihusisha wenyewe katika swala zima la kuhakikisha kana kwamba tupo katika njia ya mafanikio. Hivyo naamini kila mmoja atakuwa yuko katika hali nzuri. Tukianza na kitu cha kwanza kabisa kinachoitwa nini maana ya mpango. Tunapozungumzia mpango, ni lile zao la mwisho linalotokea mara baada ya wewe kufanya kazi au kujibidisha. Tunapozungumzia zao la mwisho kama BF Suma, tukisema zao la mwisho ndani ya BF Suma tunazungumzia bonus, tunazungumzia faida za rejareja, tunazungumzia magari, tunazungumzia nyumba, tunazungumzia safari. Hivyo ni vitu vya mwisho. Sasa wewe katika mpango wako ndani ya kampuni ya BF Suma ni lazima ufocus aidha kupata faida za rejareja za kila siku, aidha ufocus katika swala zima la kupata bonasi kubwa, aidha ufocus katika swala zima la kuhakikisha kana kwamba unaweza kupata safari au gari au nyumba. Huo ndio mpango ukiwa ndani ya kampuni ya BF Suma. Lakini pia mpango ni njozi na ni mahitaji. Tunapozungumzia mpango, kama tunaposema kwamba kupata bonus tayari ni njozi, lakini pia bonus hiyo hiyo ni mahitaji. Na tunapozungumzia bonus au tunapozungumzia gari ni hitaji lako, lakini pia ni njozi yako. Na maana ni lazima uweze kujidhatiti wewe kama wewe na kujua kabisa ya kwamba utakuwa katika hali nzuri ya kuhakikisha hicho kitu ambacho unakipanga kama mpango wako ni njozi yako, lakini pia ni hitaji lako. Na tunapozungumzia masuala ya mpango, tunazungumzia mpango ni dira ambayo ina miguu. Hauwezi ukasema tu mpango wakati mpango huo hauna dira. Hivyo ni lazima mpango wowote uwe na dira yenye miguu. Lakini pia mpango ni lazima uwe specific, ueleweke huo mpango unaelekea wapi. Lakini tunapozungumzia kwenye swala zima la mpango, tunazungumzia katika mambo kadha wa kadha. Lakini ni lazima tuweze kujua ya kwamba aina za mipango ni lazima tuweze kuzifahamu. Tuna aina tatu za mipango. Tuna mpango wa muda mrefu, tuna mpango wa muda mfupi na tuna mpango wa haraka. Tunapozungumzia mpango wa muda mrefu, ni mpango wowote ule unaochukua kuanzia miaka 10, miaka 5 na mwaka mmoja. Ina maana mwenyewe katika BF Suma una uwezo wa kuangalia ni kipi ambacho ni mpango wa muda mrefu. Let's say safari, gari, yote haya yote huu ni mpango wa muda mrefu kwa sababu unachukua zaidi ya mwaka mmoja ili iweze kukamilika. Na safari, gari, lakini pia na nyumba. Tunapozungumzia mpango wa muda mfupi, ni mipango ambayo inaanzia miezi 3, 6 mpaka 9.
Kwa BF Suma tunaweza tukasema ya kwamba ni mpango ambao wewe mwenyewe unaweza ukajipangia, aidha kwa baada ya miezi 3 wewe umeshapanda renki kiasi gani, wewe umesha qualify na pointi ngapi, umeshakuwa na GPV kiasi gani. Lakini pia immediate goal au mpango wa haraka ni mpango ambao unachukua siku 1 mpaka siku ya 30. Hiyo ni mipango ya kila siku, mpango unaochukua siku 1 mpaka siku ya 30. Hiyo ndio inaitwa immediate goal. Na mpango wa haraka kwa BF Suma tunaozungumzia ni mpango ambao wewe unaweza kuupanga wa kupata faida za rejareja kila siku, lakini pia mpango ambao unaweza kuupanga kupata bonasi kubwa mwisho wa mwezi, kwa sababu kazi ya mwezi mzima unakuja kulipwa mwishoni, wakati ndio inakuwa ni siku ya 30. Hiyo ndio maana kubwa ya mipango. Lakini tunaweza tukajiuliza kwa nini tunahitaji mipango? Mwingine anaweza akajibu na kwangu mimi naweza nikasema kwa tunahitaji mipango kwa nini? Kwa sababu mtu yoyote yule ambaye hana mipango tunamfananisha, au hana mpango tunamfananisha sawasawa na mzururaji. Mtu yoyote yule ambaye hana mpango ni sawasawa na mzururaji. Kwa nini nimemfananisha sana mzururaji? Mzururaji ni mtu ambaye yeye anatoka kwake hajui anaelekea wapi. Yaani anatoka tu mlangoni, anajua ajui, yani kwamba aende njia A au njia B, yani anaenda, hana destination. Sasa ni unapokuwa hauna mpango, ina maana unaonekana wewe ni mzururaji. Lakini pia katika kazi yetu hii kuna watu ambao wameingia ndani ya kampuni ya BF Suma lakini bado hawajui wanaelekea wapi, kwa sababu hawana mpango. Mpango wao ndani ya kampuni ni nini? Hawana. Kwamba anajua okay, akienda labda ni ofisini, akikaa pale ameona watu, ameondoka, atapiga story, akiona watu wamenunua, ataenda, atabishana kwenye magrupu, atabishana wapi, basi hana mpango. Hajui ni lini atapata safari, hajui ni lini atapata bonasi kubwa, hajui chochote ambacho yeye anahitaji ndani ya kampuni ya BF Suma. Lakini ni kwa nini tunahitaji mpango? Ni kwa sababu mipango inatupelekea kwenye mafanikio, kwa sababu hauwezi fanikiwa pasipokuwa na mpango wa aina yoyote ile. Kwa sababu, lakini pia mpango unakusaidia wewe kuhakikisha unaondokana na majanga tofauti tofauti, kwa sababu katika njia ya mafanikio kuna milima na mabonde. Sasa ili uweze kuondokana na milima na mabonde ni lazima uwe na mpango. Tutaona huko mbele namna gani mipango inaweza ikatuondoa na milima na mabonde. Kwa nini uwe na mpango? Jibu ni moja tu, ili usionekane wewe ni mzururaji katika njia ya mafanikio. Lakini pia kwa nini tuwe na mipango? Moja, mipango inatusababisha sisi kuhakikisha tunapambana na kushindwa. Mpango unatusababisha sisi tunapambana na kushindwa. Let's say umekutana na changamoto ndani ya labda ya kampuni ya BF Suma, bidhaa ziko out of the stock. Kwa sababu wewe mpango wako ni kupata bonus kubwa, hutaanza kulalamika kwamba bwana bidhaa hii mbona haipo, mbona Femicare imeisha, mbona sabuni imeisha, wakati kuna Pure and Broken, wakati kuna Zamina Coke, wakati kuna Amflow Extra. Sasa mpango wewe utastiki kwenye mpango wako, natakiwa niingize bonus ya milioni 2 mwisho wa mwezi. Ndio nilikuwa nimefocus kuuza Femicare, lakini mpango wangu mimi ni kuingiza milioni 2. Na kwa sababu mpango wangu mimi ni kuingiza milioni 2 ni mwisho wa mwezi, lazima nipambane na bidhaa zingine zilizopo ili niweze kuingiza hiyo milioni 2 yangu. Ina maana hautafocus kwenye tatizo lililopo, utafocus kuangalia ni namna gani utatimiza mpango wako mwisho wa mwaka. Lakini pia tukizungumzia swala zima la mpango, mpango siku zote unakuambia wewe ni nani, uhalisia wako wewe ni nani, kwa sababu hautakuwa na muda wa kujionyesha. Mpango wenyewe kama wenyewe, kwa sababu utaamka asubuhi utajua natakiwa leo nizalishe GPV ngapi kulingana na rank yangu. Kama wewe ni leader unatakiwa uzalishe pointi 5,000, ina maana kwa siku unatakiwa uzalishe pointi 170. Ina maana utaamka na kupambania 170 kwa siku husika, ili wewe GPV zako zipatikane. Utahimiza timu yako, utaongeza watu wapya, utakuonyesha wewe ni nani, hautafeki maisha. Na kwa sababu, kwa nini hautafeki maisha? Kwa sababu hautakuwa na muda wa kuweza kuwaangalia watu wengine wanaishije. Utakuwa na muda wa kujiangalia tu wewe mwenyewe, kuangalia unatimizaje malengo yako. Huo ndo mpango. Una mpango siku zote unakudefine wewe ni nani. Lakini pia mpango unatusababisha tuweze kuishi maisha ya kwetu kiuhalisia katika hali ile ambayo ni nzuri zaidi, kwa sababu ukitimiza mpango wako utafurahia maisha yako, na ukifurahia maisha yako basi utaishi kama ambavyo unahitaji, kwa sababu katika maisha haya kitu ambacho tunatakiwa tuweze kukifanya, hautakiwi kuendelea, unatakiwa ufanye kazi sawa, ufanye kwa nguvu zote, lakini pia unatakiwa uishi, lakini hauwezi ukaishi kama hauna mpango. Hivyo mpango unakusababisha wewe uweze kuishi. Lakini pia ukiwa na mpango, mpango unakuwezesha wewe kujiamini na kuwa na confidence kama nilivyosema, kujiamini. Mpango unakuwezesha wewe kuwa kujiamini. Mtu yote yule anayejiamini hujue ana mpango, anataka afike sehemu yoyote ile. Lakini pia ukiwa na mpango, hata kukitokea matatizo ya hapa na pale, mpango wako hautabadilika, utabadilisha tu njia, kwa sababu una mpango wa sehemu unayoelekea. Lakini pia mpango unatuwezesha kutufikisha kule ambako tunahitaji kuweza kufika. Hizo ni faida za mtu kuweza kuwa na mpango. Lakini tunazungumziaje swala zima la mpango? Tunaposema mpango, kuna namna ya kuweza kuitengeneza mipango yetu. Tunaitengenezaje hii mipango yetu? Hapa ndiko kwenye swali kubwa sana, namna ya kutengeneza mpango katika maisha yetu. Namna bora ya kuweza kutengeneza mpango katika maisha yetu, tuna njia kuu tatu. Njia ya kwanza ni kuitengeneza akili yako wewe mwenyewe. Cha kwanza kabisa, hiyo ndio key point, kutengeneza akili yako, frame of mind. Hiyo frame tutakuja kuidefine vizuri ina maana gani, kwa sababu kila herufi hapo ina maana yake. Lakini pia ili kuweza kutengeneza mpango wako ni lazima uwe smart. Smartness. Baada ya kuitengeneza akili yako, isifikirie masuala ya negative, isifikirie masuala yote ambayo hayahitajiki, ambayo yanaweza akakwamisha mpango wako, basi tunakuja katika smartness. Lakini pia tunakuja katika process ya kutengeneza huo mpango, tukianza na neno la kwanza, frame of mind. Frame of mind au namna ya kutengeneza ubongo wako. Tutaitafasiri kila herufi kulingana na namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza mpango wako. Tukianza na fantasize. Fantasize ambayo ni F, kwa Kiswahili tunasema ni njozi. Fantasize. Unatakiwa uwaze kwa ukubwa, uwaze unataka nini BF Suma. Njozi yako wewe ni nini? Ni gari, ni safari, ni pesa, ni nini? Au ni nyumba? Njozi yako wewe ni nini? Ina maana ni lazima uulishe ubongo wako njozi yako, kwamba ubongo, mimi nataka gari, nataka nyumba, nataka bonus kubwa. Ubongo wako uwe na hiyo njozi ndani ya ubongo wako. Lakini pia reality. Tunapozungumzia reality, njozi ina uwezo wa kuwa kweli kama utakuwa umejidhatiti na umeipa akili yako kuhakikisha unaifanyia kazi. Hauishi tu kuota, hauishi tu kuota. Lazima uambie ubongo, tukishaota hii njozi yetu ni lazima tukafanye kazi. Reality. Na reality siku zote inakuja katika kazi. Na kazi hiyo kama ambavyo tunajua ndani ya kampuni ya BF Suma, tunaifahamu kazi yetu mbili, kuiuza kampuni ya BF Suma na bidhaa zake. Lakini pia tukizungumzia swala zima la A, Inasema badala ya aim au lengo. Hili lengo linasimama katikati ya njozi pamoja na uhalisia. Ukiwa na njozi ni lazima uwe na lengo lako ni lipi kabla ya kwenda kwenye reality, kwa sababu reality inakuhitaji, reality siku zote ni kitu ambacho kinakuhitaji uanze kufanya kazi. Lakini baada ya hapo, baada ya kutoka kwenye fantasize ambayo ni njozi, reality ambayo ni uhalisia na aim ambayo ni lengo, lazima uwe na njia ya kuweza kupita. Unaulisha ubongo wako. Na sasa kwenye njia ambayo una uwezo wa kupita, kwa sisi BF Suma kwa sasa tuna njia ambayo unatakiwa upite ambayo tunaita ni first 12. Ndio maana ni njia yetu sisi ili uweze kufikia malengo na yaweze kuwa vizuri, ni lazima uulishe ubongo wako namna gani ya kutendea haki first 12 ili uweze kufikia malengo yako kwa uzuri zaidi. Ina maana kama utashindwa kuweza kutendea haki first 12 ambayo ndio njia, basi utajikuta hauwezi fikia malengo yako hata ufanyaje, kwa sababu ukitendea haki first 12 utapata faida ya rejareja, utapata faida ya bonus, utapata faida ya gari, utapata faida ya nyumba na kila kitu utakipata. Lakini pia hii inasema badala ya evaluation. Evaluation ni tathmini. Nimekuwa nikipiga kelele wakati wote kufanya tathmini kila siku, kwa sababu lengo kubwa au lengo la muda mrefu linaanzishwa na lengo la haraka, immediate plan au immediate goals. Evaluation ni kufanya tathmini. Unapofanya tathmini ya lengo lako, okay, lengo lako wewe ni kuwa qualified leader, kuzalisha pointi 5,000, au lengo lako wewe ni kuqualify kulingana na rank yako. Uko star 4, uko star 3, unatakiwa uzalishe pointi 500 na kuendelea. Uko star 4 unatakiwa uzalishe pointi 1500 na kuendelea. Uko star 5 unatakiwa uzalishe pointi 2500 na kuendelea, 2300 na kuendelea. Uko star 6 unatakiwa uzalishe pointi 3600 na kuendelea. Uko star 7 unatakiwa uzalishe pointi 5000 na kuendelea. Sasa wewe kulingana na rank yako unatakiwa uzalishe pointi hizo. Je, unajifanyia tathmini kila siku? Wengi wetu tunakuwa tunakwama hapa kwa sababu ukiifeed akili yako kufanya evaluation kila siku, akili yako itakuwa inajitahidi kuondoa yale matatizo ambayo ukifanya evaluation ukiyaona na ukiona kazi yako haiendi, una uwezo wa kubadilisha njia, lakini lengo likawa lile lile la kuhakikisha mwezi huo una qualify kulingana na rank yako. Lakini kwa sababu wengi hatujifanyie evaluation au hatujifanyii tathmini, tunajikuta tunabaki katika mazingira yale yale. Unajikuta huwezi kuqualify kulingana na rank yako, unajikuta hauwezi ukasonga mbele kwa sababu hautumii njia yoyote ile na hauna lengo lolote lile na hauna njozi yoyote ile, na akili yako imefeed kuangalia watu wengine wanafanya nini badala ya kufeed njozi zako wewe ni nini ndani ya kampuni ya BF Suma. Kujifanyia tathmini, na maana ni kitu kikubwa sana ambacho kinabeba njozi yako. Ukiona ujifanyie tathmini, basi ujue kabisa wewe hauwezi ukafika kokote, lazima tu itafika sehemu utakwama na hauwezi endelea. Kama nilivyosema awali kwamba tunapozungumzia fantasize ambayo ni njozi, je, unataka uwe na gari, nyumba, utembee duniani, kuzunguka na kupumzika? Hiyo ni njozi. Lakini reality unawaza nini ukifanya kazi? Kama tunavyoona, hiyo ni nyumba ya Madam Susan aliyokuwa amepewa na kampuni ya BF Suma, hiyo nyumba villa, na gari yake hiyo ni kwa gari yake ya kwanza. Kama tunavyoona hapo kwenye picha hiyo, hiyo nyumba inayoonekana ni ya Madam Susan ambayo alipewa na kampuni ya BF Suma, na hii ambayo kila mtu ana uwezo wa kupewa, na hii ni gari ambayo ilipewa pia na kampuni ya BF Suma, ni Range Rover ambayo kila mtu ana uwezo wa kupewa ndani ya kampuni ya BF Suma. Cha msingi ni kuulisha ubongo wako unataka nini, kifanyie kazi kile kitu. Unapokifanyia kazi kile kitu ndio tunaita reality. Hicho ndio kitu kikubwa ndani ya kutengeneza malengo yako. Lakini pia mbinu nyingine ya pili tunaita smart, kwamba lengo lako ni lazima liweze kuwa smart. Tunaposema lengo lako lazima liwe smart, tunamaanisha S inasema badala ya specific, kwamba unataka nini.
Lengo lako ni nini? Katika maneno madogo tu kwamba lengo langu ni kupata gari, lengo langu ni kupata bonus kubwa. Hiyo ndio lengo lako kubwa, unataka nini? Lakini pia M inasimama badala ya measurable. Kama unataka bonus kubwa, je, itaje? Usibaki mimi nataka bonus kubwa ngapi? Itaje. Nataka bonus kubwa, nataka milioni 2 mwezi huu. Napataje? Natengenezaje first 12 ili nipe milioni 2? Una calculate, unaiona, unafanya kazi. A, attainable. Lazima uwe na lengo ambalo unajua kabisa hili lengo unaliweza. Usiige kwamba eti kwa sababu fulani ye mwenyewe tayari ameliwaza hilo lengo kulifanya, basi na mimi naweza kufanya, au kwa sababu fulani amepata gari mwaka huu na mimi mwakani nataka nipate gari. Hapana, hutaki kuiga. Angalia, je, hilo lengo ambalo unalipanga unaliweza? Lakini kila mtu anaweza kuweza kufuzu kulingana na renki yake. Uweze ukasema bwana, mimi hapa renki yangu mimi nimefika star 7 hivyo siwezi nikaqualify. Hapana, wewe umefika star 7 ina maana una uwezo wa kuqualify kulingana na rank yako. Ina maana kuna watu wamekufikisha hapo, ni lazima uqualify, na usipo qualify moyo wako uume. Ukikuta huja qualify kulingana na rank yako afu uko tu hivi hivi, ujue haujaulisha lengo, haujaulisha ubongo wako namna gani ya kuweza kuqualify. Yaani ukikuta huwezi ukaqualify, alafu na hata hauwezi, moyo wako hata hauumi, ujue kabisa hapa ubongo wangu bado haujakubaliana na hili lengo. Hivyo uulishe ubongo wako ili uweze kuqualify kulingana na rank yako. Uko star 4 umeshindwa kufikisha 1500 alafu uko normal tu. Uko leader unatakiwa kuqualify safari na umeshindwa kuqualify na una mazingira yote ya kuqualify safari, alafu na uko normal tu, ni lazima uweze kujihoji. Lakini pia tunazungumzia relevant. Relevant ni hicho kitu ndo unachokihitaji. Je, unahitaji kupata hiyo hela uliyoisema ndani ya mwisho wa mwezi? Usiige, yani kitu tunachokizungumzia usimwige, kwa sababu eti Imani anapata milioni 15 kwa mwezi na mimi nataka niwe kama Imani. Unaweza? Ni lazima lengo ambalo unakuwa unalihitaji usmati wake ni lazima katika herufi R ambayo ni relevant, ni lazima liwe lengo ambalo unalihitaji kweli, moyo wako mwenyewe unakiri kweli hiki kitu nakihitaji, utafanya kazi. Lakini pia time based, lengo lako lazima liwe na muda, na ndio maana utakuta tarehe 8 bwana kufunga mwezi, kila siku bwana, ikifika saa 12 fanya tathmini na timu yako. Ikifika tarehe 16 fanya tathmini na timu yako, wiki nzima mmezalisha GPV ngapi? Ikifika tarehe 22 fanya tathmini na timu yako, wiki mbili hizo mmefanya ngapi? 29 tarehe 6 unaangalia namna gani ya kuweza kuhakikisha kana kwamba unafikia lengo kwa wakati ulio mzuri. Lakini pia tunapozungumzia katika swala zima la lengo, the goal setting, tuna mbinu mbalimbali namna gani ya kuweza kuseti mipango yetu. Tutakuja kuziona hizo mbinu, tukianza na mbinu ya dira. Tunaposema dira, kabla haujaanza kufanya chochote, ni lazima ujiulize wewe mwenyewe, je, nina matamanio ya kweli kuweza kupata bonus ya milioni 1? Nina matamanio ya kweli yaliyotoka ndani ya moyo wangu ambayo yananisababisha mimi niweze kupata bonus au niweze kupata safari? Ni dream gani nyingine? Kama nimewaza safari, je, nikiattain, kama nikiweza kupata safari, baada ya safari natakiwa nipate nini kingine? Nikipata gari, je, baada ya gari natakiwa nipate nini kingine? Hiyo ni dira inayokuonyesha, na dira ndiyo ambayo inatakiwa iweze kuiendesha njozi yako. Lakini pia determination. Je, uko tayari kuweza kuanza kukimbizana na njozi yako? Kwa sababu tunajua kabisa ukipanga mipango hauwezi tu ukateleza kama ganda la ndizi. Hapana.
Ni lazima utakutana na matatizo. Je, ukikutana na matatizo hayatakupotezea focus yako? Ni lazima uweze kujidetermine. Upo tayari kuhandle matatizo ambayo utakutana nayo wakati unapambania kombe lako la kutimiza lengo lako? Hiyo ni determination. Lakini pia njia, strategy, mikakati. Una mikakati gani? Utafanya seminar, utafanya online seminars, utafanya online shopping. Una mikakati gani wewe? Mikakati yako ni ipi kuweza kuhakikisha ili lengo lako linatimia? Hakikisha siku zote unapanga mikakati yako mizuri ya kuweza kuhakikisha unatimiza hilo lengo. Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho unatakiwa uweze kukijua. Lakini pia licha ya mikakati, unapanga nini? Planning. Unapanga nini? Mipango yako lazima iwe specific. Ukiwa na mipango midogo, ujue hata kufanikiwa patakuwa ni padogo. Namna gani ya kufikia lengo lako. Lakini pia motivation. Unataka ufikie lengo lako, je, unatoa motisha kwa watu ambao na wenyewe ndio wanataka wafike malengo yao? Motisha ni kitu cha muhimu sana. Watu ndio wanaweza kuwa wanatoa, unaweza kutoa, wanatoa hela, wanatoa kama kwa mfano kama t-shirt hizi kwa timu yako, wao wafikie malengo yao na wewe uweze kufikia malengo yako, kwa sababu motisha ni kitu kidogo, lakini ndiyo chumvi ya kuweza wewe kufanikiwa. Lakini pia licha ya kujipa wewe mwenyewe motisha, unaweza ukaangalia ukajimotivate kutoka kwa watu wengine. Je, hili lengo la kupata gari, nataka nipate gari ndani ya kampuni ya BF Suma. Je, nikitaka nipate gari ndani ya kampuni ya BF Suma, kuna mtu yoyote amepata gari ndani ya kampuni ya BF Suma? Wale waliopata magari unaona kabisa wanakumotivate. Nataka nipate nyumba, wale waliopata nyumba unaona kabisa wanakumotivate. Nakumbuka mimi nilipokuwa naingia BF Suma, nilimkuta Madam Susan anapata milioni 120 kwa mwezi. Nilimkuta Manda anapata milioni karibu 50, 40, 50 kwa mwezi. Wao walinimotivate kwamba kumbe hawa wanapata pesa zote hizi, hebu ngoja na mimi niwe motivated kutoka kwao. Walinimotivate. Mtumba akapata gari Range Rover. Kumbe inawezekana hata huyu kijana mwenzangu kupata hili gari. Hapo ndio naanza biashara. Leo hii na mimi na uwezo wa kuingiza pesa nyingi pia. Nimepata hayo magari na kusafiri. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa motivated na watu wengine. Sikuangalia walipitia magumu mangapi, lakini imani yangu ilikuwa ni kwamba kama hawa wameweza kuvuka katika haya magumu yote, basi na mimi naweza nikavuka nikawa kama wao. Na ndio maana hata nilipokuwa nikipata na magumu mbalimbali, sijui changamoto za hapa na pale, nawaza lakini Madam Susan naye hata hizi changamoto lazima alizipitia. Manda naye lazima hizi changamoto alizipitia. Susan naamini Mtumba naye lazima hizi changamoto alizipitia. Kwa maana mimi kama mimi lazima nijipe moyo, niende mbele zaidi ili kuhakikisha nafikia lengo langu linalohitajika. Namna gani ya kuweza kuwa motivated na watu wengine. Lakini pia jambo jingine kabisa, hakikisha lengo lako linakuwa ni lengo la haraka. Usiseme eti bwana wewe kila mtu atafika kwa njia yake, mimi naenda tu polepole. No, ni lazima lengo lako liwe lengo la haraka. Umepanga upate safari ndani ya mwakani, hakikisha mwezi ikifika kabla ya mwezi wa 12 wa mwaka wako, basi miezi 10 tumia kutafuta pointi 40,000 uqualify safari. Basi kama tunafunga mwezi tarehe 8, basi wewe na timu yako funga mwezi tarehe 6. Tarehe 7 na tarehe 8 ni kufanya tu tathmini, kuna pointi labda hazijaingia, nani alipata shida, nani hajaingizwa kwenye system, iwe hivyo. Lazima lengo lako liwe la haraka. Hauwezi tu ukasema nataka lengo langu mimi sinaenda tu, hapana. Ndio utakiwi kushindana, lakini unatakiwa uende kwa haraka ili lengo lako liweze kutimia, kwa sababu kama ambavyo tunajua Maisha haya si kana kwamba tumeweka mikataba na Mungu kwamba utaishi miaka 100 au miaka 40. Hapana, unatakiwa umezaliwa ili uishi na uenjoy ndani ya hii dunia. Ndio lengo kubwa sana la Mwenyezi Mungu kutuweza kutuzalisha ndani ya hii dunia. Hivyo ukienda polepole kama umeweka garanti na Mwenyezi Mungu, it's okay, lakini ninachokushauri unapokuwa na lengo, hakikisha lengo lako unaenda nalo haraka ili litimie haraka, uanze kuweza lengo jingine. Lakini pia uwe flexible. Usiwe tu ndo rigid kwamba bwana mimi kwa sababu nimeamua kufanya online shopping, nauza kwa kutumia Instagram, ukiposti matangazo wasipokutafuta sasa hii biashara ngumu. Ukaposti Facebook tu, hii biashara ngumu. Umeongea na mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, ukakuta mbona hamna anayenijibu. Hii biashara ngumu, lazima uwe flexible. Kwa sababu wewe unaposema ngumu, kuna mwingine anauza piwa 10, 20 huko na anafanikiwa. Hivyo ni lazima uweze kuwa flexible. Kama njia yako ya kwanza imefeli ya kuuza au ya kuunga watu, basi hakikisha unatafuta njia nyingine kuhakikisha kana kwamba kunakuwa na unapata njia nzuri ya kuweza kuhakikisha lengo lako linafikiwa. Lakini mtu yeyote ule akitaka kuweza kufanikiwa ni lazima uweze kuandika malengo yako. Yaani ukikuta una malengo alafu hujaandika lengo lako, basi ujue hilo sio lengo, hizo ni story tu la vijiweni. Yaani una lengo alafu hujui lengo lako umeliandika wapi, ujue hiyo ni story tu za vijiweni wala sio lengo. Lakini pia ni lazima ujue unapokuwa una set mipango, ni lazima uweze kujua ni namna gani mipango yako itaenda kutimilizika. Kama tulivyosema, lazima kutumia njia. Lakini pia unapoandika malengo yako katika diary yako unajicommit, kwa sababu kama ukasema mimi ni leader, natakiwa kwa siku nizalishe pointi 170 kwa siku ili niweze kufikisha pointi 5000. Wewe na timu yako unaposema 170 kwa siku ni GPV wewe na timu yako. Unaposema natakiwa nizalishe GPV 1500, 5000 kwa siku kwa mwezi, ina maana kwa siku unatakiwa uzalishe pointi 170 wewe na timu yako. Ukiandika lile lengo, lile lengo litakuwa linakuhukumu kila siku kwamba hadi leo umefika kiasi gani. Lile lengo ndio litakuwa linakupeleka mbali zaidi. Unataka upate safari, hadi saa hizi mwenyewe ukijikalculate, je, pointi za safari zinafika? Unataka upate gari, je, ukikalculate hadi saa hizi pointi za gari zinafika? Lakini kwa kuandika. Usipoandika siku zote lengo lako halitakuwa lengo, bali litageuka kuwa stori za vijiweni, kwa sababu kesho na kesho kutwa unaweza ukageuka tu nyuma likawa lengo lako limesha kufutika kwa sababu haujui. Lakini ukiandika unakuwa katika position nzuri ya kuweza kuhakikisha unafanikiwa. Kama nilivyosema awali, faida za kuwa na malengo. Moja, faida ya kuwa na malengo, ukiwa na malengo inakuondolea kuwa na stress na woga, inakuondolea hayo mambo. Lakini pia ukiwa na lengo, lengo linakusababisha uconcentrate katika kazi yako. Lengo linakusababisha wewe mwenyewe uweze kuwa na confidence au ujiamini. Lakini lengo linakusababisha uweze kufanya performance nzuri zaidi. Lakini pia lengo linakusababisha wewe kuweza kuvuna mafanikio. Hiyo ndio kazi kubwa ya lengo. Nipende kuchukua fursa hii kwa kuwashukuru kuweza kunisikiliza vizuri. Sasa nipende kuruhusu maswali. Kama utakuwa una swali au una maoni, basi unaweza ukawasha maiki yako. Ukiwasha maiki yako, basi uliza swali au kama una jambo lolote lile unaweza ukalisema. Karibu. Washa maiki yako nitakuona. Karibu Mr. Ivan, kama una swali katika somo letu leo. Karibu Mr. Ivan. Mr. Ivan, naona hatukusikii.
Kuna mwingine? Oh, Ivan naona okay. Victor Kabega.
Yes, mimi kiongozi nilikuwa naomba nikushukuru kwa somo zuri ambalo umetupatia, lakini pia binafsi nimemaster kitu na nimegundua umuhimu zaidi wa kupanga malengo. Lakini pia maoni au maombi ama pendekezo, nilikuwa napendekeza kama itakuwa ndani ya uwezo tu tuna taratibu wa kufanya mikutano kama hivi kwa wiki mara moja ama zaidi kadri ratiba itakavyoruhusu kwa upande wako kiongozi au viongozi walio juu yetu.
Ya, tutakuwa na mikutano hii ndio tumeanza. Tutakuwa tuna mikutano kama hii. Tutakuwa kuna semina ambazo nitakuwa tunazifanya. Tumeanza na hii, nataka niangalie hiki kitu ambacho nimekifanya leo, tumefanya leo. Lakini pia tutakuwa tuna semina kwa watu ambao sio wanachama hivyo. Lakini pia tutakuwa tuna siku za kujifunza bidhaa. Tutafanya vitu vikubwa zaidi.
Asante sana. Hilo ndio lilikuwa wazo langu.
Yeah. Nashukuru sana. Mwingine anaweza kawasha mic. Okay, Madam Anna, karibu. Ifungue mic yako tu. Ifungue tu mic yako alafu anza kuongea.
Asante kiongozi.
Ndio.
Somo limeeleweka. Binafsi mimi naona hapa ni utekelezaji na limeeleweka sana.
Okay.
Asante.
Asante sana. Basi kama hatuna jambo lolote lile, mimi niwashukuru. Okay. Mr. Jehovan,
Asante kiongozi na kwa somo zuri la siku ya leo.
ndio, karibu.
Umesema na umeahidi kwamba ni mwanzo. Ni mwanzo. Mwanzo umekuwa mzuri na nategemea kwamba na mwisho utakuwa mzuri pia. Kwa hiyo nishukuru kwa somo zuri, ni mengi sana, ni mengi tumejifunza, ni mengi tumekumbushwa, ni mengi ya kutekeleza na ni mengi ya kufanya. Kwa hiyo tunashukuru, tunashukuru na tunashukuru. Asante.
Asante sana. Basi nichukue fursa hii, ndugu viongozi, kuweza kuwashukuru nyote kwa kuhudhuria siku hii ya leo. Tutatangaziana ratiba nzima namna gani ambavyo tutakuwa tunafanya semina zetu, na naamini kila mmoja atashiriki kwa kadri ya uwezo wake, na tutakuwa na semina kubwa ambayo hiyo semina itakuwa inahusisha swala zima la watu ambao sio wanachama. Hivyo kila mmoja ataandaa namna gani ya kuweza kuhakikisha kila mtu ambaye sio mtu wake. Hiyo semina ambayo itakuwa sio ya wanachama itahusisha sana watu ambao unaona kabisa hawa ni wagumu kuelewa, au ndo waambie waingie waulize maswali yao yote ambayo wanayaweza wao. Mimi nitawajibu na watajiunga BF Suma na watasonga mbele. Mr. Tobias, una jambo la kusema la mwisho?
Naam, asante.
Ndio.
Naomba nikushukuru kwanza kaka kwa kutufundisha mazuri. Na nilikuwa naomba kitu kimoja kutoka kwako. Nimeona kama unatumia kompyuta hivi, tungeomba unge drive nani somo lako ile liwe katika fomu ya PDF alafu tutumie. Sijui kama itawezekana lakini.
Ya, tukishamaliza tu somo mtaipata kwenye magrupu yenu.
Asante.
Haya, asanteni na niwatakie usiku mwema wenye baraka.